Mtazamaji wa UhondoTV, karibu. Hii ni Uhondo Michezoni, taarifa mbalimbali ambazo zinakujia kupitia UhondoTV na ripoti mbalimbali za habari za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, endelea kusubscribe, lakini usisahau kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Stori kubwa ni kuhusiana na sakata ambalo limeonekana kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii, namna ambavyo Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumza mambo kadha wa kadha. Sasa kipi ambacho amekizungumza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Hiki hapa ambacho amekizungumza.
Wafikirie tu ushindani wa mechi, wafikirie mtoko. Yaani waje kama leo wamepiga paso, wamependeza, wamekuja kuenjoy. Alafu sisi tupate watu wengi na lengo la wao kuja kwa wingi hapa kwa maana ya mapato, lakini pia kushangilia timu liweze kutimia. Kwa hiyo alikuwa wazo la kufikiria sana. Bahati mbaya ni kwamba wazo hili limefikiria muda mfupi, limekuwa kubwa na limeweza kuzima pia kiki nyingine zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Limezima kiki zote zilizokuwa zinaendelea mjini. Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa, sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho nawapa ombi. Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu. Unajua Watanzania hawa, haya mambo ya kupita pita mtaani kukimbia wanayazoea. Wakishayazoea wanakuacha. Unaelewa? Kwa lazima uwe unakuja na flavor tofauti tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24 ni kutoka leo mpaka kesho. Watume mwaliko niwasaidie. Niambie wao ungekuwa kwetu tungeenjoy sana. Nikaambia kweli sasa ni siri za watu, huwezi kutoa mawasiliano ya watu public.
Wasipokuja ndani ya masaa 24.
Wasipokuja maana yake mechi inaweza kacheza na watu 600 pale ndani. Uwanja ni kweli, kwa sababu tiketi za VIPs ni watu wangapi kwa ule uwanja? Ukitoa wale wageni waalikwa zinabakia tiketi 300.
Yes, mtazamaji wa UhondoTV, huyo ni Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya mchezo wa ligi kuu ambao tunasema NBC Premier kutamatika katika uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam, mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wanamangush kutokea mkoani Tanga, na sio wengine ni Coastal Union, team ya kocha bora kabisa ambaye ni Joseph Lazaro, unaweza kusema hivyo. Lakini Ali Shabani Kamwe kama kawaida tunavyofahamu kwamba utani wake ameweza kumtupia kijembe kizito, unaweza kusema kwamba rafiki yake wa dhati kabisa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club, na sio mwingine ni Ahmed Ally, namna ambavyo amezungumza kwamba hamasa kama akipata mwaliko aweze kuwasaidia katika upande wa fan base au mashabiki katika kikosi cha Simba Sports Club na kuwapa motisha au motivation ambayo tunasema kwamba ni hamasa mashabiki waweze kuja uwanjani katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unafuata ni mchezo wa CAF Confederation League Cup ambao tunasema kwamba kombe la shirikisho barani Afrika, yani Simba Sports Club dhidi ya Al Masry, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumatano tarehe 9 mwezi wa 4 2025 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Je, alichokizungumza Ali Shabani Kamwe, hiyo unaona kwamba ni hamasa ambayo imekuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini hicho ni kijembe kizito. Je, wekundu wa Msimbazi Simba watafanikiwa kuweza kutoka hatua ya robo finali na kwenda hatua ya nusu finali au vipi? Ni jambo la kuendelea kusubiria. Kubwa mtazamaji, ambacho na kushauri usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, comment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV.